Kumbe unaniona. Wewe umenipiga kibao hujui uchungu wa kuzaa eh? Hilo kofi la mwana ukome hilo, hujaenda leba. Kibao kinauma, una mkono mchungu we dada. Hujui uchungu wa kuzaa eh?
Sasa ngoja nikushike niwaamshe watu ili ujulikane kama unaonekana. Unadhani uonekane?
Eh, wewe usinidhalilishe.
Ngoja nikuonyeshe.
Usinidhalilishe.
Pumbavu kabisa, kaondokaje huyu? Tamuonyesha huyu, subiri. Michezo yake sijaipenda kabisa. Shenzi kabisa huyu.
Wewe mwenye nyumba. Vipi kwenye sufuria langu la nyama?
Nipige kumia mgongo. Nipige kumia mgongo nyama imenikaba.
We pole.
Nipige kumia mgongo bwana, nyama imenikaba. Utakuja kuniua bwege. Wewe utakuja kuniua. Unapikaje nyama bila taarifa? Eh bana, ukitaka kupika nyama unakuja kwa baba mwenye nyumba. Unaniambia kabisa baba mwenye nyumba anataka apike nyama. Nakwambia unipe hata vinyango mbili au nne. Sawa? Sasa nakwambiaje? Hapa kupika nyama mpaka ruksa. Sio unapika nyama unakurupuka tu. Eh ne?
Wazee wengine mafezuli. Asa je, vipi ungeungua hapo? Mdomo kama una feni umeza nyama ya moto wewe.
Hilo halikuhusu. Nataka hata vinyango mbili hapa. Sasa nakwambiaje? Fanya mpango, ukimaliza kupika hapa ulipe mchuzi na finyango hata mbili tatu. Sawa? Acha mambo kijinga bwana.
Mungu wangu kaungua mzee kiche. Ah. Ha. Hebu nitoe na sufuria langu mshenzi.
Vipi?
Hebu nipishe basi nipite niendelee safari zangu.
Ah, Nyamshimo, mbona kila siku unanizungurusha? Yaani kila siku ukiniona lazima unipige pige chenga. Nyamshimo, acha hizo bwana.
Hivyo mtu una adabu wewe? Eh? Mara ya pili unanisimamisha, nimekukataza mara ngapi wewe? Umefundwa na wazazi wako wewe kweli?
Sema nini Nyamshimo? Wewe hujui tu Nyamshimo, mimi nakupenda. Afu nikwambie mara ngapi Nyamshimo kama nakupenda? Oa Nyamshimo, leo nimekuja na zaga afu zote nataka nikutunuku wewe.
Kama hivyo Nyamshimo, mkubalie mdogo wangu.
Oa Nyamshimo, acha hizo, mimi nimekuja na mali, sasa ngoja nikuonyeshe. Si unajua? Mimi yote nimekuja kustendia wewe Nyamshimo. Nyamshimo afu wewe, habari za kunikataa afu mwanaume ile nishakufollow, si unaona? Hizi zote mbala. Afu oa hamna kiswaswadu hapa. Mali yote nimekuja kukuletea wewe afu Nyamshimo unanikataa.
Eh. Hizo za kwangu.
Sasa.
Eh. Haya.
Ah, sasa Nyamshimo.
Sasa hiyo unaondokaje wewe?
Ha?
Nyamshimo.
Unasemaje?
Mbona kama hivyo sasa? Oa Nyamshimo na mimi nakule.
Eh. Kwendeni.
Oa, yani mimi nimemletea mbala nimeshafokoa shamba afu ile. Oa kaka umemwona umchumba hii? Kwa hiyo Nyamshimo mali zangu nachukua.
Wewe wewe.
Da. Ila bado poa Nyamshimo. Freshi. Ila mimi nitakupata. Wewe ni chenge chenge hivyo hivyo. Ila utajaa kwenye 18. Oa kaka umemwona ule chula?
Sio chula, hata mwenyewe chula, tuondoke.
Da. Sema nini bado poa.
Najua hii ndo dunia, dunia rangi rangio, na watu kwenye dunia asoilia na lile lolote lile watakutafutia. Udugu huyo.
Kwanza leo nimeamka na kismati. Sasa sijui hizo mboga za majani sijui zitupe.
Sitaki kuamini leo mimi kama mboga za majani leo.
Ah, shoga yangu. Jana nimepata danga hilo. Nimepata mchatu na hela pambe. Kwani kuoneshe mambo. Wewe hujui hela wewe. Ndio maana umekaa na mboga mboga yako hapo. Nataka nitafute chumba na mimi nikapange shoga yangu. Unajua hapo moni moni hapo unanisema ila kuniambia tu hapo unashindwa.
Umeziona hizo?
Nimeona mama.
Umeona mambo ya jana hayo. Najua umenichoka ila kuniambia tu unashindwa.
Wanadamu hamna jema. Umenisikia nazungumza?
Utajua nishamaliza hapa.
Lolote lile watakutafutia.
Mambo si ndo haya. Sio natoka na mijitu huko na kuonga 10,000. Nataka show mbovu mbovu. Nini? Wewe pole. Zangu hela zangu hapo. Sina baya. Sasa hapo nikidondeza kidogo hapo. Kila changu cha kodi. Godoro na mkimbia. Pambane na hali yake.
Wajinga wajinga na wapotezea. Katani. Yaani unaheka heka leo.
Wewe mseme bosi wako utakula mboga za majani.
Hatari. Aya mama, sikusemi.
Mazee, nasikia harufu ya Ankara, Ankara. Nasikia harufu ya maokoto, harufu ya madolari. Wameacha maokoto. Wekundu wa Msimbazi napita nao kiulaini, watajua wajui. Hii halali yangu. Wanaacha maokoto kijingajinga, naondoka nayo.
Mboga ziishi.
Udugu wangu zilikuwa nyingi hizi.
Sasa hapa ila simeka hapa. Hivi Aisha mimi ananichukuliaje huyu? Kanivizia mezangu chooni huko, kaingia kachukua hela zangu. Kwanza nimfuate huko huko. Anijui huyu. Nahisi unifahamu vizuri kumbe. Aisha nataka hela yangu. Aisha naomba pesa yangu. Usione pale nimeenda kuweka hela yangu ndani afu ukaenda kuchukua. Tena usinitibue. Nataka hela yangu Aisha. Hey.
Wewe stop kadi tatu. Pesa ipi nimechukua? Na una pesa gani wewe mimi ya kukuibia?
Unajizima data kumbe.
Nimeshajizingua.
Wewe unanichukuliaje mimi?
Na mimi nakuchukuliaje?
Hela yangu unatoa utoi?
Mara nyingi waga kelele hazisumbui chochote. Hela sijachukua na huna cha kunifanya, usinisumbue.
Wewe unasema nataka hela.
Wewe
Jamani.
Wewe.
wewe
Hey, nataka hela yangu wewe. Usinipande kichwani ni yangu wewe. Nataka hela yangu.
Masuala ya kupigana hapa mimi sitaki bwana. Sawa, wewe unamweza huyu. Puta. Puta. Na wewe unamweza puta. Ngoja.
Naomba uniache.
Jamani.
Nataka hela yangu Aisha. Nataka hela yangu nimekwambia.
Masuala ya kupigana sitaki.
Ya mwenye nyumba sikia, huyu binti utakuwa jielewi huyu.
Sitaki.
Wajielewi nani? Mimi naona nasajelewi.
Nitakufundisha adabu.
Nani nenda kadange?
Sitaki.
Usipime maji.
Kadange nawe nataka hela yangu nakwambia.
Mama punguza mdomo, ndio maana umeachika.
Hey.
Usipime maji.
Nakwambia nataka hela yangu. Nipe hela yangu.
Jamani.
Nipe.
Jamani.
Kama
Wewe, jamani, toba, lala kwenye moyo wako jamani.
hebu niache baba.
Wewe, mama, ndio maana umeachika wewe, punguza mdomo. Leo hili jambo jamani tunasuluhisha, sawa? Jamani, nimewaita hapa kikao cha dharura hichi. Kimekuja ghafla tu kama chafya. Haiwezekani kwenye nyumba yangu hela zinapotea jamani. Hela zinapotea tu kimasiala masiala. Kulikoni? Kulikoni nyewe wawili? Mimi sielewi bwana.
Nachotaka hapa mimi ni pesa yangu tu. Msiponipa hela yangu ndio mtakapojua kama mimi ni nani.
Kwanza mimi humu ndani nimepotelewa na laki hizo mbili kwenye hali ya kutatanisha. Haiwezekani mimi naenda huko kusampula kwenye vijola, kwenye vigodoro kama mabeki napotea zangu na ndani zinapotea tu kiholela holela. Haiwezekani, lazima tumjue mtu anachukua hela zetu.
Kumbe na wewe mama umeibiwa hela? Jamani, sio kweli. Mwangalie kwanza kajikausha. Uso mchachu utafikiri kalamba ndimu. Rudisha hela za watu we bwege. Rudisha hela za watu, umeiba hela za watu we.
Yaani mimi hapo ndo sielewi kabisa, mtajua wenyewe hizo hela. Mtachanga ili mnilipe au la. Hey.
He? Achange nani?
We mzee, unaamini kama hiyo pesa mimi nimechukua?
Umeniona mimi nachukua hiyo pesa?
Wewe umeiba ndio.
Umeniona?
Alafu umejikausha kau.
Haki ya Mungu mimi nimeamini ukubwa wapo sio wingi wa kamasi. Mimi niliamini wewe mzee hapo unataka kuleta busara. Kumbe naona nikandamiza kwa mimi nimeiba.
Wewe kama unataka vikao vya busara ungeenda huko sauti za busara, sawa? Wakati ndo za chupi. Rudisha hela za watu, unaitambua kijinga hapa. Rudisha hela za watu, acha ubwege. Hey, vipi jamani? Mwangalieni jamani, asije akatoka na panga. Asije akatoka na panga.
We pole.
Ah, we baba we mtoto wa kiume bwana, kaza, we pole vipi? Ndio maana unalelewa. Kana vile kazi hata vibarua. Alafu nina mashaka na wewe. Wewe sikute ndio umeiba hela kama sio mwenzio wewe. Wewe huna hata kazi, unapataje hela? Unapataje hela? Unanenepa tu. Kazi una, unalelewa. Wewe mwizi wewe. Wewe vipi mama? Ndio unaondoka eh? Haya, mwenye kwenu kwa heri.
We mzee, kwa kuwa umekosa busara ya kuzungumza na mimi vizuri na umenitangazia mimi hapa mbele za watu kwa mimi nimeiba, naondoka ndani ya nyumba yako. Ila ukweli utakuja kutambulika siku moja. Mimi sio mwizi, tabia yangu utaijua nikitoka hapa. Mpumbavu.
Nenda bwana, mtu mbavu asena mbavu senene. Nenda mwizi mkubwa.
Bye, bye shoga yangu.
Jizilo, nenda bwana. Mambo ya wizi hapa, mimi sipendi wizi. Jizilo. Mambo ya kijinga hayo. Mama, sio uko vizuri kwenye nyumba?
Mimi nipo naweza baba, naweza.
Unaweza kulipa kodi? Baridi barafu, baridi barafu. Choma ndani. Wewe unakuwa unalipa kodi tu. Anaitamba kijinga mambo ya wizi hapa. Mimi sipendi wizi. Na wewe vipi bwana unakaa kaa unalia matanga hapa? Kikao kimeahirishwa. Ingia ndani. Ingia ndani bwege.
Kwani kuingia ndani lazima bwana wewe?
Ne.
Nimekuita hapa. Nataka nikuelezee kuhusu upotevu wa hizi hela. Yule dada hahusiki na chochote kuhusu kupotea kwa hizo hela. Anahusika na kupoteza hizo hela ni baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba ni chuma ulete. Yeye ndo anahusika na kuchukua hizo hela. Na anachukua kimuujiza hivyo kichuma ulete.
Kwa mimi sitaki kuamini hivyo. Sitaki kuamini hata kidogo. Yule yule dada ndo anahusika na upotevu wa pesa, na ndo maana aliamua kuondoka kwa aibu na kubeba mizigo yake. Kwa hiyo ukiniambia baba mwenye nyumba sijui chuma ulete, siwezi kukuelewa hata kidogo. Japokuwa baba mwenye nyumba ana madhaifu yake, lakini sio kwenye upotevu wa pesa. Kwenye hilo sitaki kuamini. Kwa hiyo ndo iko ndo ambacho umeniitia.
Kwa hiyo niamini.
Endelea kuamini wewe.
Lakini ni kweli kabisa. Baba mwenye nyumba ni chuma ulete. Ipo siku utagundua.
Ila mimi siwezi kuamini. Sijui nikafanye kazi zangu ili mke wangu asije kuniona mimi mpuuzi.
Ukiwa baba mwenye nyumba la. Yaani unakuwa baba mwenye nyumba unasubiri mwisho wa mwezi tu. Wakati wa kodi ule. Kwa raha zako hufanyi kazi yoyote, wewe unasubiri kodi tu. Sasa uwe baba mwenye nyumba alafu uwe na kishipa chako kidogo dogo. Unakula raha tu umetulia. Wapangaji wanaleta kodi. Bwana. Baba mwenye nyumba la. Maisha yanaenda. We mama, wewe. Nini hicho? Mbona kinanukia? Unakuja na kipaseli kinanukia kweli kweli. Hem, kaa kwanza tuongee. Kaa. Kaa tutete kidogo. Hebu kwanza. Unakujaje na kipaseli? Kipaseli kinanukia. We unakuja na chipsi. Nani kakupa sheria ya kuja na chips kwenye nyumba yangu?
Sasa kwani hizo si chips zangu mwenye nyumba nimenunua huko gengeni, nataka je kula zangu kundani kwangu.
We mpangaji mgeni, una taarifa sasa? Ili jambo japo sijaliandika kwenye mkataba, lakini jambo lipo, sawa? Ukitaka kununua chips kama hutaki kula huko huko, unanipigia simu. Simu zinaita, simu ziite, sawa? Ba mwenye nyumba, nataka kununua chips nije kula nyumbani. Mimi ndo nakupa sheria, njoo na sahani mbili, sahani moja yako, sahani moja yangu. So unakurupuka, unakinukisha chips zinanukia kweli kweli. Unakuja nazo ili iweje? Alafu wewe mtoto wa kike. Bwana, haiwezekani mtoto wa kike unaleta chips hazina hata mishikaki.
Sasa mbona unakula vitu vyangu?
Unaleta chips hazina mishikaki, hazina hata nyama.
Wewe baba vipi, hujiheshimu?
Una danga wewe. Sheria ndo hiyo mama. Unakuja na chips hazina hata nyama wala mishikaki. Tafuta madanga. Ishi na watu vizuri, ongea na sisi. Wewe nyumba,
Mama, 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 unaniumiza, umenibana kwenye roho hapo. Michezo ya roho yote tutatoana roho. Mama, nisamehe.
Wewe baba mwenye nyumba wewe. Hii tabia si nilishakukanya? Si nilikwambia uache hii michezo?
Nisamehe.
Unajifanya wewe chizi? Mimi chizi zaidi yako. Nimeoga, nikaogesheka vizuri. Nimekogeshwa. Umesikia wewe? Mimi mwenyewe mwanga, tena mwanga niliyechanganyikiwa. Nimevurugwa. Dawa za kunywa nimekoga, dawa za koga nimekunywa. Umesikia wewe?
Hata kama una kinga, hata kama uko vizuri, lakini mimi ndo baba mwenye nyumba na sheria kwenye nyumba yangu, wapangaji kurudi nyumbani mwisho saa 12 kama kuku. We unakuja usiku wa manane mida ya anga, unanitafuta ya rohoni. Sasa hii mida yangu ya anga kwa nini lakini unakuja usiku wa manane? Mimi sipendi. Niachie basi, unaniumiza kwenye roho.
Sasa ngoja niite watu nikuzalilishe.
Wewe usinizalilishe wewe.
Shenzi kabisa, ameondokaje huyo mpumbavu? Yaani nikimkamata next time, hii mara ya pili namwangalia, subiri nikimkamata tena, pumbavu kabisa huyu.